Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sports Club Salim Abdallah almaarufu kama Try Again ametoa pole kwenda kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba kwa kuandika ujumbe kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambao unaonekana ni kusikitishwa na mwenendo wa matokeo sio ya kuridhisha katika baadhi ya michezo ambayo wao wamecheza katika siku za hivi karibuni. Try Again kwenye Instagram account yake anaandika, poleni wana Simba wote, tuna kazi ya kufanya mbele yetu. Ni ujumbe ambao umesomeka kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, ambao ujumbe huu unatafsiriwa na baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama ujumbe wa pole hivi, kutokana na mazingira ambayo wanasimba wamewezekana kuwa wakiyapitia katika siku za hivi karibuni. So kuna baadhi ya mashabiki wanasema, rudini mezani mchore upya ramani ya timu. Timu imekwisha kupoteza mvuto kiasi cha kwamba sasa hivi inaonekana kuwa ni timu ya kawaida zaidi. So baadhi ya mashabiki wanasema maneno yawe machache, viongozi mnaongea sana kuliko mnachokifanya kweli. Simba ya kushindwa kutoa milioni 400 kwa Manzoki like serious mpaka anaenda China, it is so sad. Kusajili wachezaji wa viwango vya kucheza Simba sio wachezaji wa tiatia maji. Leo yupo mwezi mzima na igharimu team, leteni mashine kazi zipambane. Mfano Manzoki alikuwa anaonekana anaitaka Simba ila viongozi mlikuwa kama hamjali vile. Adebayo alikuwa anaitaka Simba lakini bado mlikuwa hamjali, yani mnabania hela kwenye usajili wa kweli. Unaenda kuleta mchezaji kama Okwa, Otara, Mzungu, manake akimaanisha Dejan Djokovic, watakufikisha wapi? Yanga walijilipua kusajili mchezaji anayeonekana Aziz Ki, wala hawakubana fedha kwa sababu wana malengo. Sisi tunakwama wapi? Tuna wachezaji ambao hawawezi kukupa kitu, mmewakumbatia. Jitafakarini, tunaelekea wapi? Baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana kumshushia vijembe na ujumbe elekezi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Wengine wanasema hatutaki pole yako, toeni fedha, leteni wachezaji wa maana, achaneni na akina Mkude, Nyoni, Kibu, Watara, Gadiel, wanakula mishahara ya bure tu. Kuna vijana wanajituma kuliko hao, wamechoka sana. Angalia Mkude hawezi hata kukaba kweli, huyo ana msaada na timu kweli. Kero kubwa kwa mashabiki wa Simba kwa sasa, moja, viongozi kutokufanya maamuzi ya haraka juu ya ishu za muhimu, mfano kocha wa makipa na kocha wa viungo kwa maana fitness. Kuchelewa kwao ni sababu ya wachezaji kupata majeraha ya mara kwa mara yasiyopona haraka. Kero ya pili, viongozi kushindwa kukubali kusajili wachezaji wa viwango ilhali fedha za kusajili zipo, mfano kiungo mshambuliaji mmoja, kiungo mkobaji mmoja, central back mmoja na left back mmoja. Kero ya tatu, viongozi kushindwa kufahamu kuwa kikosi cha Simba sio kipana tena. Hakuna alternative ya wachezaji wa first 11 dhidi ya wale wa substitute ambao wanafanyia mabadiliko. Akiumia Kanuti au Chama au Kapombe au Mohamed Hussein, inabaki kilio zaidi kwa wanasimba. Kero ya nne, viongozi kushindwa kufanya kazi mapungufu ya kikosi cha msimu uliopita. Mfano inaonekana hakuna striker, matokeo yake wakaamua kumleta Kiombo na Dejan Djokovic. Kero ya tano, usimamizi mbovu wa mauzo ya jezi, nembo ya Mbet, badala yake watu huko mikoani wanavaa SportPesa na kumtag mdhamini huyo katika mazingira ya zaidi. Kero ya sita, scouting mbovu kwa wachezaji wa ndani, mfano usajili wa Nasoro Kapama na Habibu Kiombo. Kero ya saba ni ubahili, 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 ubahili uliokithiri kwa mwekezaji Bwana Mohamed Hassan Gulam Abbas Dewji. Kero ya nane kwa mashabiki wa Simba, mwekezaji inaonekana kama ameitelekeza timu yao. Mfano huwezi kuona anaguswa na matokeo mabovu, na hata hivyo hana kauli juu ya klabu ya Simba kwa sasa. Wameanza kuishi maisha kama wakati ule hakuna mwekezaji. Katika sehemu ya taarifa ambayo inaonekana kuzungumzwa, baadhi ya mashabiki wanamwambia Bwana Try Again kwamba wachezaji hawana uchungu na timu, na hali hii ikiwa hivi hawaombi dua mbaya, ila msimu huu pia wanaweza wakawa sio wao pia. Kama kuna matatizo katika uongozi yawekwe sawa haraka ili mambo yaweze kwenda sawa zaidi na zaidi. Acheni maneno kama Manara wa Instagram, mlitupamba wakati mnasajili mkatuletea Okwa, Watara na mahali mlipotuonyeshea na kutuaminisha kwamba Kapama na Kiombo ni wachezaji hatari. Hata ukimuuliza mtu la season wamecheza ligi gani hawajui. Yani wameibuka Simba, Kapama ndio yule mmemleta kweli au na Akpan hivi ni professional players, unamtolea cost kweli jamani, mnatuaibisha. Simba hapo hakuna watu wa mpira, kuna ujinga mwingi sana. Simba mbovu, wachezaji hawana uwezo, ubahili mwingi, Mkude, Nyoni, Boko, Kapama, Akpan, Wawa, Of course hawa hawapo Simba hadi sasa, wana kazi gani? Yaani kuna kiongozi wanakula pesa kupitia hawa wachezaji na hawana msaada wowote. Kwa mfano aumie Zimbwe Junior, hakuna mbadala wake sahihi. Mzamiru hakuna mbadala wake, ndio kaumia Kanuti, mna lazimisha acheze Mkude, Mkude kaishachoka, hakabi wala nini. Haya, huyo Boko anadondoka mara 100 uwanjani. Yani nasema tu kuwa mashabiki kama haijasajili watu wa kuwasaidia hawa waliopo kwa sasa, hata nafasi ya tano kazi Simba ina wachezaji wachache sana wanaofanya vizuri. Moses Chama, Zimbwe Sakho, Inonga, Onyango, Show Me The Way, Mwenda, Okram, Mzamiru na Kanut. Hawa wengine baadhi yao wapewe muda ili waingie, muda umewapa mkono zaidi. Na ukimain poa, ukweli ndio huo, Simba wanashindwa kulinda hata goli walilopata timu nzima, wachezaji wanaopambana ni watano tu. So comments za mashabiki wa Simba ni nyingi sana kwenda kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndugu Salim Abdallah almaarufu kama Try Again. Huyu anasema kiburi chenu ninyi viongozi wa Simba, hasa wewe Try Again, kupuuza maoni ya mashabiki na kwenda kuwasajili magarasa kama Akpan, Okwa, Dejan Watara na kubaki na wachezaji wazee kama Nyoni, wachezaji wazee kama Mkude, Gadiel, Jimison. Kibaya zaidi, mmeamua kudharau sayansi ya mpira, mkafumua benchi la ufundi na kufanya mambo ya kienyeji. Haya ndiyo matokeo yake. Wewe Try Again umefeli. Kwa hali hii msishangae kuwaona watani wakiwa mabingwa mara nyingi zaidi ya unbeaten zao za mchongo. Simba haina mipango nje ya wala ndani ya pitch, kuna shida mahali. Mwenye kununua unbeaten anaonekana kufanya vizuri zaidi. So mashabiki wa Simba wameonekana kukasirika sana kabisa. Anasema ni sawa kutimiza wajibu, lakini pia kwenye mazingira ya timu nyingine kutumia ushindi wa Tigo Pesa bado tatizo litaendelea kuwepo, sababu kama wewe unategemea kushinda kwa haki ni sawa na wewe wakati mwingine kupoteza au kupata sare, sababu hushindani na vipofu. Something must be done kwenye ligi pia, sio kila wakati kuishia kulaumu waamuzi tunakuwafungia, lakini alama tatu ndo zishaenda maji hivyo. Eti tunataka ubingwa na eti nusu fainali ya klabu bingwa kwa wachezaji gani wakina Kibu na Kiombo, alafu huyo Mgunda kila siku anaweka hao hao, sisi hatumtaki na tunataka kocha mwingine period. Leteni kocha mkuu tena mapema ili ashuhudie timu ikicheza kabla dirisha dogo halijafunguliwa. Acheni kufanya uzembe kwenye mambo muhimu kama benchi la ufundi. Haiwezekani timu kama Simba inazidiwa kwa utimamu wa benchi na underrated teams. Acheni ubaili, leteni kocha wa level za Simba Sports Club na wachezaji wa level ya Simba. Sajilini angalau strikers wawili, midfield wa mkabaji mmoja na mtu wa juu mmoja, beki wa kumsaidia Zimbwe Junior, lakini mbadala wa Chama. Haiwezekani timu ikimkosa mchezaji mmoja tu ina shake timu nzima. Panueni kikosi. Ujumbe wa mashabiki wa Simba unaonekana ni kuwa na uchungu mkubwa sana na mwenendo mbovu wa timu yao. Hatuna timu ya ushindani msimu wa pili huu. Hawa wachezaji mikataba yao hakuna kipengele cha kukata posho wakiwa na matokeo mabovu kama Al Ahly walivyo. Je, hatuna vijana wa under 23 wenye uwezo wa kuwapandisha kucheza timu ya wakubwa? Kipindi hiki hakuna wachezaji, baada ya kutegemea wachezaji kama Kibu Dennis, Kapama Mkude, mtamtoa kafara Mgunda, ila shida viongozi wengi wasanii wanajitokeza kwenye matokeo mazuri. Huyo Babra kajificha wapi? Kaeni chini, timu haina morali kabisa. Kuna wachezaji hawana kazi ya kuchezea Simba. Acheni siasa mbele yenu, kugumu sana. Vunjeni kibubu, leteni wachezaji wa kimataifa eneo la namba 9, kiungo mkatakuni wa kimataifa, kiungo namba 8 wa kimataifa. Simba timu kubwa, kinachofanyika sasa hivi ni hovyo kabisa. Kingine matawi mikoani mmeyatelekeza sana, haya yapi ushirikiano? Ndio maana yanatukuta haya ambayo yapo katika hivi sasa. Hizi ni baadhi ya comment kutokea kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, ambao wanaonekana kusikitishwa na mwenendo wa timu yao, na wengi wameonekana kumshushia maneno mengi zaidi, wengine hadi kumtukana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Bwana Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, ambaye alionekana kuweza kuandikia ujumbe mashabiki wa Simba katika kuweza kuwapoza kutokana na mwenendo mbovu wa timu katika matokeo ambayo wameonekana kuweza kuyapitia katika siku za hivi karibuni. Mashabiki wa Simba wanaamini Simba sio timu ya kushindwa kumfunga Mbeya City kwa sababu hawana timu inayopigania nembo ya Simba. Wachezaji wengi wamechoka, Izifu wamekwisha ridhika kabisa kila walichokipata. Ile spirit ya upambanaji hakuna kabisa, wanacheza kifadha sana. Inabidi watumie dirisha dogo kurekebisha hizo kasoro na walete wachezaji wa maana wenye uchu na ushindi, striker wa maana, kiungo mkabaji wa maana na beki wa pembeni anayetumia miguu yote miwili.
Tofauti na hapo, msimu huu wategemea nafasi ya tatu au ya nne, na kwenye makundi Champions League itakuwa aibu. Amewasilisha huyo mwenye Simba. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Tundaman ameandika ujumbe. Shabiki huyu ni mwanachama wa klabu ya soka ya Simba akionekana kumuomba mwekezaji wa klabu ya Simba Bwana Mohamed Gulam Hassan Abbas Dewji. Tundaman anaandika ujumbe anasema, mimi najua kosa lilipoanzia, ila tusamehe sisi mashabiki ndio tunaoumia champion. Akamtag Mohamed Dewji, bado mapema, ile katiba inayosema sijui mdhamini wa timu hawezi kuwa rais wa timu, hapo ndio tulipofeli. Tumpeni timu mazima huyu mwamba, uone kama kuna 10% huyu. Huyu mwamba anajua ball, anajua ligi yetu, anajua kila kitu kuhusu mpira na anaipenda Simba Sports Club Tanzania toka moyoni. Ni ujumbe ambao unaonekana kwenda kwa mwekezaji wa klabu ya Simba Bwana Mohamed Gulam Hassan Dewji. So Tundaman kwa niaba ya mashabiki wa Simba anamuomba Mohamed Dewji aweze kurejea, maanake ameitelekeza timu katika mazingira ya wazi ambayo ameweza kuyaandika Tundaman kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Unakubaliana na pole wewe kama shabiki wa Simba na mdau wa mpira kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Bwana Salim Abdallah Try Again? Na je, ni kweli Mohamed Dewji ameitelekeza timu kwa sababu hakuna bajeti kubwa ambayo inatoka sasa hivi kwa ajili ya kuwanunua wachezaji? Maoni yako.